Ni vitu vya ajabu sana ukisikia mashia wanazungumza. Juzi tufikiria na shia mmoja hapa, juzi hapa. Juzi kabinti kakishia. Wazazi wake walimkokota wakamleta hapa. Na unasemaje? Ya bwana, huyu binti yetu huyu ni Shia. Ilikuwaje? Maelezo yakapita, anambia haya, wewe una itikadi vipi kuhusiana na Abubakar Siddiq? Akasema hao ni madhalimu kabisa. Akazungumza, tumekaa hapo ndani ya msikiti hapo. Akazungumza maneno ya hatari kabisa. Kabinti kadogo. Lakini tayari amemezeshwa. Anasema anasoma Arusha huko, au sio? Kamezeshwa vitu vya hatari. Anazungumza maneno ya hatari. Yule mama yake, manake baba na mama ndo walimleta. Yule mama yake akamwambia kitu kimoja tu, kitu cha msingi sana. Akamwambia wakati Mtume alayhi salatu wassalam anafariki aliwaacha maswahaba. Na hao maswahaba ndio sio wetunukulia dini mpaka akatufikia. Hata wewe Shia unayejiita una dini wewe, usingeipata pasi na maswahaba kuipokea ile dini, wakawapo waliokuja baada yao. Sasa kama unawatukana mabwana hawa, huoni kwamba mna Uislamu sasa? Yaani Uislamu wote si hamna. Sasa ukiwatukana waliobeba risala ukawaita makafiri, laana, kuna Uislamu tena hapo? Akamuuliza swali, haya nyinyi Uislamu mmepokelea wapi? Akaja kutaja watu ambao mpaka mtume anakufa hawajazaliwa. Akataja wale maimamu sasa. Mimi nikamuuliza swali, wewe unawajua hao? Mbona mpaka mtume alayhi salatu wassalam anakufa hawajazaliwa? Katika wale maimamu wao 12 mpaka mtume anakufa hawajazaliwa. Sasa walitupokeleaje Uislamu yani? Wao hawakuwepo. Lakini kwa sababu ni maneno amemezeshwa, tukajua hapa kuna kazi. Tukatoa nasaha tu, huyu hapa mkokote hivyo hivyo aje darasani. Darasa za wamama zile, anaingia, hii kitu itaenda itafutika. Lakini huyu tulikaa na baadhi ya ikhwa pale nyuma, ni mashahidi. Yaani yeye amenukuliwa maneno, ameivishwa maneno ya ajabu kabisa kuhusiana na bwana hawa. Lakini sisi sasa kusema ile kweli, sisi twashangazwa tu na wale watu wa bid'a. Sisi tunachoshangaa kuona wao na mashia wako hivi. Yaani watu wa bid'a inaashiria, kwa sababu wao hawatukani masahaba, hao watu wa bid'a hawa maulidi sijui nini, inaashiria iko namna wanawapenda hawa mabwana kwa ushahidi hasa. Nyinyi mwafahamu katika misikiti yao siku za Aljumaa zile anatajwa Abubakar Siddiqi, imamu akiwa katika mimbar, msikiti wote unarindima huko radhiyallahu anhu. Yaani wewe kama hujazoea kuswali katika misikiti yao, sikwambie uzoee, waachie wenyewe. Lakini kilichoko ni hivi, yani kama ndio umeenda kuswali mara ya kwanza akitajwa Abubakar Siddiqi unaweza ukashtuka, kwa sababu msikiti unatikisika. Wakimtakia radhi Abubakar Siddiqi, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan. Tena wakifika kwa Ali bwana wanabadilisha lugha, karrama Allahu wajhahu, au sio? Yani yote hii ni kuashiria wale mabwana wanawapenda hawa. Lakini sitoshangaza, mbona nyinyi kuna watu wanawatukana hawa mabwana alafu mnakuwa nao hivi kwenye vikao vyao, kwenye mambo yao, mbona mko hivi? Yaani wewe mtu mfano kutukania babu yako, kweli utakuwa na mapenzi naye huyo? Na mara nyingine babu yako mwenyewe hakuwa na hata hiyo dini, lakini itokee tu jamaa amemrumba babu yako, amtukana tu, amtukana, amzogomezea matusi, bila shaka utamchukia. Sembuse hawa mabwana waliotunukulia Uislamu wanatukana, alafu nyinyi sasa na hao mashia wanaotukana mko hivi. Si ndio kitu tunashangaa. Lakini tunashangaa na kujiuliza, lakini tukagundua mambo kwa hapa huu tunavyoona watu wako pamoja ni yale maslahi tu ya kidunia, kwa sababu kuna vitu pia wanapewa mashiki zao wa kibida na hao wanaotukana maswahaba. Kwa hivyo sisi tugundua kwamba kumbe wa bwana hawa pia kuna maslahi ndani yake, katika maslahi ya dunia.